Kuongezeka. Naona wengine wanaona labda tunazungumza maneno tu. Sio maneno tunazungumza, neno hili kwa ujumbe kutoka juu kwamba iko nguvu ya kuongezeka sana. Iko nguvu ya kuongezeka sana. Usijali hali iliyo nayo, usijali hali unayopitia. Bwana atafanya mabadiliko katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fedha zako zitaongezeka, biashara zenu zitaongezeka, zitaongezeka, mali zako zitaongezeka. Wamekuona umezorota, afya yako itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atafanya kila kitu kiongezeke. Iko siri ya kuongezeka. Nitaje nisitaje? Mathayo 6 mstari wa 32 mpaka 34. Mathayo 6:32 mpaka 34. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wakaona kama fumbo. Yesu alikuwa anaongea na watu hawakumwelewa. Kama leo ninavyowaambia watu hawaelewi, lakini nasema aliwaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo ya dunia, hayo mnayataka ni afya, ni watoto, ni fedha, mtaongezewa. Yeye atakuongezea. Yeye atakuongezea. Una chanzo atakuongezea. Naomba usome haraka. Nahitaji kwenda kuomba.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6,
Mathayo 6:32 mpaka 34.
kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta,
Hayo yote mataifa huyatafuta.
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Anajua tunahitaji fedha, tunahitaji pesa, tunahitaji watoto, tunahitaji afya, tunahitaji hayo yote. Anajua. Mungu aliye mbinguni anajua. Mungu anajua unahitaji.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Utafuteni ufalme wake na haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Ngoja kuzidishiwa, ngoja uzidishiwe. Bwana amekusudia kukuzidishia. Wangapi wanapenda kuzidishiwa leo? Unapenda kuzidishiwa? Bwana atafanya hivyo katika jina la Yesu. Utashangaa hata kama afya yako ndogo itazidishwa, hata kama pesa zako ndogo zitazidishwa. Kitu Mungu anachotaka uwe na chanzo kile cha uumbaji, basi utazidishiwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu akikuzidisha, kulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa hana watoto, akasema Mungu akamzidisha, akapata mapacha mara mbili, akamwambia Mungu basi basi wanatosha. Mungu akizidisha mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu amekusudia kutuzidisha. Mungu amekusudia kukuzidishia, na siri tumeiona ni hiyo. Utafuteni ufalme wa Mungu, kazi yako itaongezeka. Ulikuwa mshahara kila siku unapewa kiduchu, tarajia mshahara wako unaongezeka. Nasema ndani ya mwezi huu wa 11, 12 kuna watu mishahara yao itaongezeka. Kuna watu watashangaa faida zao zinaongezeka. Kuna watu ambao watashangaa wamepanda mazao kibaba kimoja wanavuna 100. Haleluya. Haleluya. Wanataka watoto wanapata mapacha. Wanakuwa na biashara moja, wana biashara moja zitakuwa 10. Wamekondeana watapata vitambi. Na kwa kazi hiyo hiyo wanaofanya watu wengine wakafilisika, wewe utatajirika. Hiyo hiyo, kama ni kuuza mchicha wengine watafilisika, wewe mchicha utatajirika. Wewe unafanya kazi ndogo utatajirika. Utashangaa, utajenga, utakuwa na kwako katika jina la Yesu. Ndio maana nasema leo iko nguvu ya kuongezeka katika jina la Yesu. Kuna wengine wameona kama siku zao zimeisha, hawaoni hata raha ya maisha. Wengine wanasema nangojea tu kaburi. Nasema kuanzia leo usingoje kaburi. Usingoje kaburi. Kuna kuishi na kuongezeka. Mungu ataongeza miaka yako. Mungu ataongeza siku zako za kuishi katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa utakao kuondoa. Narudia tena, usiogope kufa. Wengine akiugua ugonjwa, anasema fulani aliugua ugonjwa huu wa kansa akafa. Wewe haufi. Kwa nini nasema haufi? Mungu bado ana mpango na wewe. Anasema ana mpango na wewe. Mjumbe hauawi kabla hajafikisha ujumbe. Wewe hujamaliza kazi, wewe hujafikisha ujumbe, utaendelea kuishi katika jina la Yesu. Ndio maana nazungumza, Itaongezeka, usiogope kufa. Mungu atakuongezea. Isaya aliongezewa, Hezekia aliongezewa. Baada ya Mungu aliona umuhimu wake wa kuishi. Mungu akijua unamtafuta ufalme wake kwanza, utaongezewa miaka katika jina la Yesu. Amesema hao wenye haki wataongezea miaka, wasio haki itapunguzwa. Nani anataka kwake ipunguzwe? Nani anataka kwake iongezeke? Mwambie uwe mwenye haki. Uwe mwenye haki. Ukiwa mwenye haki itaongezeka katika jina la Yesu. Tusome kitabu cha Mithali, nisiende kama maneno yangu mwenyewe. Mithali 3 mstari wa 2. Mithali sura 3 mstari wa 2. Twende haraka, tunataka kuomba sasa hivi. Muda wetu wa maombi umekaribia.
Mithali 3 mstari wa 2, Biblia inasema, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
10:27. Angalia 10:27 sasa ndio naozungumzia sasa hivi. Mithali 10:27, hata Biblia yako andika hapo.
Mithali 10:27, Biblia inasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Tusome wote. Tusome wote Bwana. Kumcha Bwana zaongeza siku za mtu.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Tamka wote. 1, 2, 3.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, lakini miaka yao wasio haki itapunguzwa. Mwambie mwenzako ya kwangu haipunguzi katika jina la Yesu. Awaye yote atakuwa anamcha Bwana, siku zake zinaongezeka. Lakini huyu ambaye hataki haki zinapunguzwa. Ndio maana unaona watu wengi wanakufa kabla umri wao, lakini wanaomcha Bwana wanaongezewa siku za kwako zitaongezwa. Baada ya leo zitaongezwa, miaka yako itaongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo uwe mwenye kuongezewa miaka katika jina la Yesu. Usitake ipunguzwe. Haleluya. Na ukitaka isipunguzwe, uwe mwenye haki. Na mtu mwenye haki ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Yohana 3:5. Yohana sura 3 mstari wa 5. Twende haraka sasa, tunakwenda ukingoni. Yohana 3:5.